Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu kumwombea mpendwa wetu marehemu Monsinyori Mbiku, na tunamshukuru Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kutuongozea ibada ya misa hii takatifu. Pasipo kupunguza umuhimu, thamani na ushiriki wa kila mmoja wetu katika adhimisho hili, napenda kwa namna ya pekee tutambue uwepo wa Rais wa Baraza la Maaskofu Baba Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya Gervas Nyaisonga, ambaye ameambatana na katibu wa Baraza la Maaskofu Baba Charles Kitima. Pia tupende kutambua uwepo wa Baba Askofu wa Morogoro Baba Telesfori Mkude, Baba Askofu mstaafu wa Morogoro Baba Telesfori Mkude. Tupende pia kutambua uwepo wa Vika General wa Jimbo la Lindi. Baba, karibu sana. Pamoja na wengine nyote tulioshiriki adhimisho hili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa ni nafasi kwa ajili ya salamu za rambirambi, salamu za buriani. Na nikuombe Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atakuja katika nafasi ya mwisho kama mfiwa. Basi Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya na mwenyekiti Rais wa Baraza la Maaskofu, karibu kwa salamu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yudas Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Mkude, ndugu zangu wapendwa sana, mapadre, watawa, waamini na waombolezaji wote, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunatoa pole za dhati kwa waombolezaji wote. Wote tunaoguswa kwa namna pekee na msiba huu, kufiwa na mpendwa wetu Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku. Habari za kifo chake zilitugusa sana kama zinavyoendelea kuwagusa walio wengi, kwa sababu marehemu wetu huyu alifahamika kwa mengi yaliyo mazuri, kwani alikuwa kielelezo cha mtu aliyeitwa na akaitika vizuri katika wito wake wa kipadre. Yeye ametuhudumia katika nyakati na ngazi mbalimbali. Wasifu wake unathibitisha hayo, na kila alipohudumia alidhihirisha wazi uzuri wa upadre na furaha inayopatikana katika kutumikia. Kama yeye anavyokiri, alihamasishwa na mapadre aliyowaona wakati wa utoto na ujana wake, na yeye aliishi hivyo, akitufanya wengi tutamani upadre na tutamani kutumikia ipasavyo. Tunaendelea kumkumbuka kwa jinsi alivyoipenda Biblia, maandiko matakatifu, na akafundisha maandiko matakatifu, Akanukuu na kurejea kila mara maandiko matakatifu na akajitahidi maisha yake yawe ushuhuda wa kweli wa uhai wa neno la Mungu. Tunajua ni pengo kubwa kwa jimbo kwa ujumla na kwa vikundi vyote ambavyo alikuwa amekuwa akivisaidia kwa mafungo, mafundisho mbalimbali. Tunajua pia ni pengo kubwa kwa sisi mtu mmoja mmoja, kwani aliweza kuwasiliana na kila mtu bila kujali rika au nafasi yake katika jamii. Tunaweka matumaini yetu kwa Mungu, kwani yeye alituonesha kwamba ni jambo zuri kumtumainia Mungu na kumngoja kwa moyo wa utulivu. Kwa hiyo tunaamini Mungu atamjalia kile alichokitumainia, kile alichokitarajia. Na hiyo inatupa sisi hamasa kufanya vizuri pia kama yeye. Mwisho nitoe salamu pia nilizotumiwa kutoka kwa marafiki na wale waliomfahamu. Kwanza nimepokea salamu kutoka kwa Askofu Philip Anyolo kutoka Kenya, jimbo la Kisumu. Alimfahamu na anatoa pole kwa Watanzania wote. Pia tumepokea salamu kutoka kwa Askofu Martin Mtumbuka kutoka jimbo la Karonga huko Malawi. Yeye pia alimfahamu vizuri Monsinyori Mbiku kwa sababu alihudumia AMECEA wakati fulani. Anatoa pole kwetu sote. Na wengine ambao wametuletea pole kutoka kwao tunaziwakilisha kwenu. Wanaozisikia habari hizi wanaendelea kutuma ujumbe kwetu ngazi ya baraza wakiona ni sawa na ni sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao sijawataja, mjue tu kwamba jamii nzima ya Katoliki katika kanda ya AMECEA walimfahamu vizuri Baba Mbiku na habari za kifo chake zinawagusa na wanaungana nasi katika maombolezo haya. Tuendelee kushuhudia imani yetu kwa uthabiti, tukisimamia ukweli, na ukweli huo udhihirike katika kauli zetu na katika kuelekeza kwetu kwa matendo. Ndivyo alivyofanya Baba Mbiku, basi ametuachia huo urithi wa kutusaidia katika kufuata njia ya wokovu. Poleni, la milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, Mwadhama Baba Kardinali, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mwashamu Baba Askofu Telesfori Mkude, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro, waheshimiwa sana mapadre, mashemasi, watawa na ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ninatoa pole sana kwako Baba Askofu Mkuu kwa kufiwa na mmoja kati ya wachungaji wako Monsinyori Mbiku. Tunatambua nafasi yake katika jamii na katika jimbo letu. Ni msiba mkubwa sana. Pole sana Baba Askofu. Pamoja na hilo lakini pia ninataka kukushukuru kwa yote uliyoyafanya katika kuhakikisha afya njema ya Baba Mbiku, afya njema ya kimwili na kiroho. Tunatambua kwamba ulitaka kuhakikisha kwamba Baba Mbiku anapokea sakramenti ya mpako mtakatifu na komunyo takatifu katika hali yake ya ugonjwa. Baba, tunakushukuru sana kwa hayo yote ambayo umekuwa ukiyafanya. Nawashukuru sana ndugu zangu wanafamilia kwa kuwa naye Baba Mbiku katika kipindi cha ugonjwa wake Na hata sasa katika umauti wake mmekuwa karibu naye na kumsaidia kuhakikisha pia anaenda vizuri. Ndugu zangu mapadre na watawa wote na waamini wote, Baba Mbiku amefariki siku ya Pasaka, siku ya ufufuko wa Bwana. Kumbe hatuogopi kuona tumaini la ufufuko wake mwenyewe, hasa kwa sababu pia alipokea masakramenti katika hali yake ya ugonjwa. Hata hivyo, hilo halitufanye tuache tumwombee. Basi natoa wito kwenu, ingawaje tuna tumaini kubwa juu ya maisha yake baada ya maisha haya, basi nakuombeni tuendelee kumwombea baba yetu Mbiku ili Mungu ampokee katika makao yake huko mbinguni. Ndugu zangu mapadre wanajimbo, poleni sana kwa msiba huu. Na kushukuruni sana kwa yote mlioyafanya tangu mliposikia kwamba Baba Mbiku yu mgonjwa, mkaanza kila mmoja kuona kwa nafasi yake atafanya nini katika kumsaidia Baba Mbiku. Asanteni sana. Basi naomba tuendelee kumwombea. Raha ya milele umpe Bwana, starehe kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwashamu Askofu Gervas Nyaisonga, askofu wa Mbeya na rais wa Baraza la Maaskofu, Mwashamu Baba Askofu Mkude, Mwadhama Kardinali, askofu mstaafu wa jimbo letu, mapadre, watawa na waumini wote. Naungana nanyi katika masikitiko tulionayo, masikitiko yenye matumaini. Tulimfahamu baba yetu Mbiku na wote tunaungana kuitukuza ile karama ambayo Mungu alimjalia. Ni kweli Mungu hagawi kwa wote sawa. Anagawa karama kadiri anavyoona yeye inafaa. Baba yetu Deogratias Mbiku alijaliwa karama kubwa ya kulifahamu neno la Mungu na kulihubiri. Na alipohubiri lilieleweka, likavutia masikioni na moyoni. Wengi wetu tulimtegemea sana tulipopata muda wa kutafuta mtu wa hija, wa sala, wa tafakari. Tulimuita mara kwa mara, lakini hata katika ushauri. Ni kweli mshumaa umezimika. Ni kweli ni hazina ambayo tuliona Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumejaliwa. Lakini sisi ni watu wa matumaini. Katika mahesabu yetu ya kibinadamu tungeweza kusema labda angebaki kwanza, aendelee kujibu maswali Radio Tumaini, angeendelea kujibu maswali ya waumini na kuitangaza imani Katoliki kama alivyoisimamia. Lakini pale tunapoona hatuelewi njia za Mungu sio njia zetu, tunabaki kusema tumwache Mungu aitwe Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotenda kwa ajili ya jimbo letu na taasisi mbalimbali, na kwa niaba ya watawa wote na kwa namna ya pekee dada wadogo, napenda kumshukuru pia kwa sababu alikuwa karibu sana na shirika letu. Alipenda kujua tunaendeleaje, na hata mwaka jana ilinilazimu kwenda naye kwa sababu alikuwa daima anauliza novisiati wanaendeleaje. Kwa hiyo tulienda naye Visiga na akaona vijana, akawasimulia historia mbalimbali, wakafurahi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa namna ya pekee pia alikuwa karibu na shirika letu. Tuendelee kuitukuza karama hiyo, na tunaamini neno la Mungu alilijua hivyo kwa sababu alilipenda kwanza, alilitanguliza. Basi nasi tuige mfano wake tunapomuombea afike mbinguni, nasi tukimtanguliza Kristu katika maisha yetu, baadaye tuungane naye mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana.
Apumzike kwa amani.
Asante.
Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, waheshimiwa wahashamu maaskofu wakuu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa Mhandisi John Ndazi, mwenyekiti wa halmashauri ya walei, wapendwa waumini wenzangu, kwa upendo wa Kristo. WAWATA tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya baba mlezi wetu Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku, baba ambaye alikuwa mlezi, mshauri na daima alitupa moyo katika utendaji wa utume wetu akisema, na nukuu, "Sina shaka nanyi, naamini mnaweza." Baba ambaye alitufundisha na kutuhimiza kusoma neno la Mungu na kutupa rejea mbalimbali akisema, na nukuu, "Nenda kasome." Mafanikio ya utume wetu yametokana na mchango mkubwa wa baba yetu mlezi. Asante sana Baba Monsignor Deogratias Hukumu Mbiku. Nenda baba, kapumzike, mwendo umeumaliza. Mwisho, tunaahidi kuyaishi kwa vitendo mafundisho na mausio yako, tukitumaini na kuwajibika, utume wa WAWATA usonge mbele. Kwa heri baba mlezi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Monsignor Deogratias Hukumu Mbiku. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani baba yetu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, Mheshimiwa sana Baba Telesphore Mkude, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro, ndugu zangu mapadre, mashemasi, watawa, waombolezaji wote na Wakristo wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya familia nzima ya Chuo Kikuu ambayo kwayo ilionja huenda kwa ukaribu zaidi upendo, ukarimu ambao ulikuwa ukitoka katika nafsi ya mtumishi wake huyu baba yetu na ndugu yetu Monsinyo Deogratias Hukumu Mbiku, ambaye leo hii tunamfanyia mazishi yake. Sisi kama parokia na kama chuo tulipata bahati jana ya kuongea mengi na kushirikishana mengi yaliyokuwa yakiendana na huduma mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa marehemu pale chuo kikuu. Lakini bado tunawiwa shukrani kwa Mungu kwa maisha na uhai aliyomjalia, kwa sababu kwa takribani karibu nusu ya maisha yake kama padre amehudumia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mwakani tu mwaka 2022 ambapo Baba Monsinyo angeadhimisha jubilei ya miaka 25 ya huduma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kumbe huenda wapo ambao wamepokea upendo huu kwa namna ya pekee na kuifaidi hiyo miaka yote 24 mpaka tunapoongea. Lakini si haba, hata sisi ambao tulikuwa hapa na pale bado tunaonja kipaji cha pekee ambacho baba huyu alikuwa nacho. Kwa maneno mafupi, itoshe tu kusema kwamba hata jana, pamoja na mengi yaliyosemwa, yote yalionyesha kwamba Monsinyo alikuwa ni mtu aliyefikika. Kila mtu akikutwa na lake huko anakokutana nalo, anakumbuka kwamba kuna faraja inayopatikana kwa Monsinyori na hakuwahi kumbagua yeyote. Monsinyori katika familia yetu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amekuwa si tu chaplain wa upande wa Katoliki, bali chaplain wa jumuiya nzima ya wanafunzi na walimu wa chuo kikuu.
Monsinyo alifikiwa na Waislamu, ndugu zetu wa CCT, hata wapita njia ambao waligundua kwamba kuna tunu ndani ya Mheshimiwa Monsinyo, hawakusita kumbishia hodi na yeye aliwapokea kwa moyo radhi. Kumbe hiyo itupe sisi wote ambao tumeonja upendo wake nguvu hiyo ya kuendeleza kazi nzuri ambayo ameifanya si tu ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wala ndani ya parokia ya Chuo Kikuu, lakini pia kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Mwaka 2017 Monsinyo alijipatia mtoto wake mzuri kwelikweli ambaye anajulikana kama parokia ya Utatu Mtakatifu Changanyikeni. Na mtoto huyu pamoja na kupewa majukumu ya kujitegemea hajaacha kunyonya mpaka leo hii. Monsinyo daima amekuwa akifuatilia kila kinachofanyika pale Changanyikeni na amekuwa akishauri na hasa kututia moyo sisi wanachanganyikeni. Kumbe pamoja na hayo yote tunawiwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini naendeleza wito ule ule ambao pia waliotangulia kusema hapa wameutoa kwenu kwamba tumuombee ili kazi nzuri alizozifanya ziwe chachu, ziendelee kututia nguvu na kutufanya tuendelee kumtumikia Mungu kwa uchaji zaidi popote pale tutakapokuwapo. Lakini pia tusichoke kumwombea, kwa kuwa kama binadamu anahitaji pia sana sala zetu ili huruma ya Mwenyezi Mungu iweze kumfikisha kule ambako yeye amekuwa akitamani kwa maisha yake yote. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana.
Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Mwadhama Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa TEC Gervas Nyaisonga, Askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro Telesphori Mkude, viongozi wengine wa juu wa kidini, mapadri wote wakiwemo maparoko na wasaidizi wao, mashemasi, watawa, waamini wenzangu, waombolezaji, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Moja, kwa niaba ya familia ya marehemu Hukumu Liwale Mbiku wa Kipatimu Kilwa, napenda kutoa neno la shukrani kwa niaba ya walio hai kama ifuatavyo. Moja, tunamshukuru kwa namna pekee Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa jinsi alivyopokea msiba huu mzito na kuratibu mazishi ya marehemu Monsinyori Hukumu Mbiku. Aidha, tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu kwa kutuendeshea ibada ya mazishi ikiwemo adhimisho la misa. Tunamshukuru pia kwa kutupa faraja katika mahubiri yake sisi tuliobaki kuwa wanyonge au wafiwa. Tatu, katika mtiririko huu tunashukuru pia kwa ujumla uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kumpokea wakati wa uhai wake Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku kwenye jimbo kuu hili la Dar es Salaam toka alipopata daraja la upadri mwaka 1972 hadi umauti ulipomfikia mnamo tarehe 4 au tarehe 4 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 1 kasorobo jioni. 2021 majira saa 10 na majira saa 1 kasorobo. Aidha, Tunaushukuru uongozi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kumlea vizuri wakati alipokuwa anasoma katika seminari mbalimbali zilizopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa kweli mlimpika vizuri. Nne, tunawashukuru wanaparokia wa parokia mbalimbali alizohudumia kwa kumpa ushirikiano katika utumishi wake, na kwa namna pekee tunawashukuru wanaparokia wa parokia ya Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa jinsi walivyompokea na kisha kumpa ushirikiano wa hali ya juu hata ikamfanya awe padri wa kwanza kuhudumia parokia hii kwa kipindi kirefu, takriban miaka 24. Huo ni ushahidi tosha kwamba walimpa upendo wa hali ya juu sana aliyokuwa dhidi ya Monsignori au marehemu kwa sasa. Tano, tunapenda kwa niaba ya pekee kuwashukuru madaktari, wauguzi wa hospitali ya Cardinal Pengo, sorry, hospitali ya Cardinal Rugambwa. Ile Ukonga inaitwa hospitali ya Cardinal Rugambwa. Samahani mheshimiwa Pengo, hata wewe unao hospitali lakini sio Ukonga. Tumsifu Yesu Kristo. Nakupenda zaidi kwa sababu nakuona. Kwa kweli lazima ni wataji hao kwa sababu kwa jinsi walivyompokea na kujaribu kuokoa uhai wake, kwa kweli walikuwa na upendo wa hali ya juu sana, walijitoa, lakini Mungu amempenda zaidi. Sita, tunashukuru viongozi wa hospitali ya Lugalo kwa kuupokea na kuhifadhi mwili marehemu kwa kipindi chote kabla ya mazishi. Ni huduma nzuri. Tunawashukuru pia ndugu, jamaa, majirani na marafiki na waombolezaji mbalimbali wengine wote waliotufariji katika kipindi chote cha majonzi hadi kufikia leo. Tunawashukuru pia wanakwaya kwa jinsi walivyoinogesha hii adhimisho la misa. Kwa kweli nawashukuru sana na naomba niwapongeze. Nane na hitimisho ni neno la kutia tumaini na neno la kutupa faraja kutoka mdomoni mwa marehemu alipo katika uhai wake. Nitaomba masikio yenu kwa muda mfupi tu. Mwaka 1958 78 alipopata kibali cha kubatizwa kutoka kwa wazazi wetu au wazazi wake wetu pamoja na mimi na maana wetu, kwa sababu ni mdogo wake, alipewa orodha ya watakatifu, yani orodha ya majina ya watakatifu. Katika orodha hiyo achague moja wapo kabla ya kubatizwa, na orodha hiyo alipewa na baba paroko wakati huo wa parokia Kipatimu. Akayapitia yale majina, akuona jina linalomfaa. Siku ya pili akamwambia baba paroko, mimi majina yote siyataki, nataka niitwe Deogratias. Maana yake tumshukuru Mungu. Sasa akamwambia, kwa nini utaki hao watakatifu wote? Kwa nini wataki? Anasema kama hawa ni watakatifu kwa majina haya, basi mimi nitakuwa mtakatifu kwa jina langu. Hiyo ni kauli nzito sana, na ndio maana akaishi maisha haya mliyoyaona. Aliahidi kwamba atakuwa wa kwanza, mtakatifu wa kwanza kwa jina la Deogratias. Pamoja na kauli hiyo, tumuombee ili kipindi chake cha kujisafisha kule toharani kiwe kifupi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Telesphore Mkude, askofu mstaafu wa Jimbo la Morogoro, waheshimiwa mapadri wote, watawa, mashemasi na waamini walei, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuungana na wote waliomshukuru Mungu kwa tunu na zawadi ya Monsignori Deogratius Mbiku. Monsignori Deogratius Mbiku alikuwa ni nguzo ya kutegemewa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na hilo kwa mengi. Licha ya utume aliofanya katika maeneo alikotumwa, alikuwa msaidizi wa karibu wa Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, kama mshauri wake na kama msaidizi wake. Ninaenzi ushauri aliotoa na ninaenzi msaada aliotoa wakati wa uhai wake. Sambamba na kuenzi hivyo, napenda nitoe pole kwanza kwa jumuiya ya mapadre wote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kuondoka kwa Monsignori Deogratius Mbiku. Ninaomba mdumishe tunu zake nzuri na kuendelea kutoa ushuhuda wa kufaa katika utume, majitoleo na kujitosa kwenu. Mkifanya hivyo, tutasikia kwa uchache zaidi ukosefu wa kutokuwepo kwake. Natoa pole za dhati kwa wana familia, ndugu zake marehemu Deogratius Mbiku, jamaa, marafiki na wajuani wake. Kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunawashukuru kwa zawadi ya ndugu yenu, na tunaomba Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda katika ufuasi na majitoleo yenu. Natoa pole za dhati kwa wana parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kwa miaka 24 aliyohudumu pale, inawezekana wengine wakadhani kwamba parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Mbiku na Mbiku ni parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninyi mliofaidi uwepo na ushuhuda wake, naomba muendelee kumshukuru Mungu kwa kuendeleza na kudumisha kujituma na utendaji wake uliotukuka. Kwa wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, natoa pole za dhati tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa utendaji wake, ushuhuda wake na kujitosa kwake. Basi na sisi tunuie na tupanie kuwa watendaji wazuri katika uwajibikaji wetu. Nawashukuru nyote Mliojitokeza kumsindikiza, kumwombea na kumtolea Mungu sifa na shukrani. Pamoja na kutoa pole, shukrani na rambirambi hizi, kwa niaba yenu wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, naomba nitoe pole za dhati kupitia kwa Rais wa Baraza kwa ajili ya msiba wa Askofu Alfred Maluma wa Jimbo la Njombe aliyefariki hapo jana. Tunaungana na wana Njombe na baraza lote kumwombea hayati Askofu Alfred Maluma pumziko la milele. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wastarehe kwa amani.